Leo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amehojiwa na kamati ya maadili na usalama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye ofisi za CCM makao makuu huko Dodoma, akituhumiwa kwa tuhuma za kimaadili. Mahojiano hayo yamefanyika huko Dodoma baada ya Disemba mwaka jana halmashauri kuu ya CCM kuazimia makada wake watatu wahojiwe. Na mwenzetu George Mbara anafuatilia kinachoendelea na huko Dodoma, na hivi sasa tunaungana naye mubashara. Bila shaka Mbara, unatupata, hebu tueleze nini ambacho umekishuhudia toka asubuhi alipowasili Bernard Membe hapo makao makuu ya CCM Dodoma.
Naam, nimekupata Raymond. Kilichojiri hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma ni kama ulivyowaambia watazamaji wetu, ni Bernard Membe ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani na ushirikiano wa mambo ya nje kumradhi, na ushirikiano wa kimataifa amefikishwa hapa hii leo kwa ajili ya kuhojiwa. Na Membe alifika hapa majira ya saa 3:10 asubuhi akiwa kwenye gari binafsi aina ya Range Rover yenye namba za usajili T 748 CNV, na mara baada ya kuingia katika viwanja vya makao haya makuu ya Chama cha Mapinduzi alipokelewa na makada watano ama sita hivi na moja kwa moja kupelekwa ndani ya chumba ambacho ndicho kitafanyika mahojiano hayo.
Mahojiano haya ni Yusuf Makamba na Abdulrahman Kinana, wao wameonekana.
Naam, na baada ya mheshimiwa Hao Yusuf Makamba na Abdulrahman Kinana bado hawajaonekana. Lakini nikujuze tu hapa CCM tofauti na siku zingine ambapo chama hichi kikiwa na shughuli zake kunakuwa na pilikapilika za watu, pilikapilika za waandishi wa habari. Leo hali imekuwa ni tofauti kabisa kwa sababu tumeshuhudia ulinzi umeimarishwa badala ya ule utaratibu wa siku zote uliozoeleka wa kuwepo kwa walinzi wa kawaida. Leo tunaona kulikuwa na walinzi maalum kutoka kikosi cha SUMA JKT. Na mpaka tunavyozungumza hivi sasa Mheshimiwa Membe bado yuko ndani anahojiwa, na tutaendelea kuwafahamisha watazamaji wetu kile ambacho kinajiri katika mahojiano hayo. Lakini kama ulivyosema awali, pia anatarajiwa kuletwa hapa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Mzee Yusuf Makamba, lakini pia ataletwa hapa ndugu Abdulrahman Kinana kwa ajili ya mahojiano hayo.
George Mbara, asante sana. Huyu ni mwenzetu tukizungumza naye akiwa huko Dodoma katika ofisi za makao makuu ya CCM ambako hii leo na mpaka tunavyozungumza hivi sasa kada wa chama hicho Bernard Membe bado anahojiwa na kamati ya maadili na usalama ya Chama cha Mapinduzi, huku wengine wawili Yusuf Makamba na Abdulrahman Kinana nao wakitarajiwa kuhojiwa. Yanayojiri huko kama alivyosema Mbara, tutakujulisha pia katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata.